Mabao mawili ya striker tegemeo wa Tanzania Prisons Samson Mbangula aliyefunga hapo jana jioni kwenye uwanja wa Jamhuri mjini Morogoro yamemtibulia kocha mkuu wa Simba Abdelhak Benchikha katika ligi kuu bara, wakati mnyama akifumuliwa mabao 2-1. Mbangula aliyewahi kuitungua pia Simba mwaka 2020 katika mechi iliyopigwa uwanja wa Nelson Mandela huko Rukwa huko, alifunga mabao hayo kila kipindi na kutoa kipigo kwa mnyama, ikiwa ni cha pili msimu huu baada ya kile cha mabao 5-1 kutoka kwa Yanga katika mechi ya Kariakoo Derby iliyopigwa Novemba 5 mwaka jana. Simba iliuchagua Jamhuri kama uwanja wa nyumbani baada ya kufungiwa kwa Uhuru iliyokuwa wanaitumia kisha kukacha Azam Complex iliyotumia kwa mechi za ASFC unaotumiwa na pia na KMC, JKT Tanzania na Yanga, na jana ilikuwa ikicheza kwa mara ya kwanza hapo na kukumbana na kipigo hicho kilichomtibulia Benchikha. Kocha huyo alikuwa hajapoteza mechi yoyote ya ligi kuu tangu aajiriwe Novemba mwaka jana kuchukua nafasi ya Brazil Roberto Oliveira ama Robertinho, lakini Mbangula alifunga bao la kwanza sekunde chache kabla ya mapumziko kisha kuiongezea jingine dakika ya 62 na kuizima Simba iliyowakosa baadhi ya nyota wa kikosi cha kwanza. Katika mechi hiyo iliyokuwa kali na yenye ushindani, huku wageni wakionekana kupania, Simba iliwakosa Sadio Kanouté, Fondoh Che Malone walikuwa jukwaani, huku Mohamed Hussein Tshabalala na Saido Ntibazonkiza wakianzishwa benchi na lango akianza Aishi Manula aliyetunguliwa mabao hayo yaliyotokana na uzembe wa safu nzima ya ulinzi ya timu hiyo. Tanzania Prisons ilikuwa ya kwanza kuingia uwanja wa Jamhuri ikiwasili saa 8 na dakika 13 mchana, kisha kufuatiwa na Simba ikiwasili uwanjani saa 8 na dakika 34 mchana. Ilijikuta ikimaliza dakika za lala salama ikiwa pungufu baada ya kiungo wake Musa Haji kuonyeshwa kadi ya pili ya njano iliyosindikizwa na nyekundu kutoka kwa mwamuzi Nasoro Mwinchui baada ya kumchezea madhambi Saido ndani ya dakika ya 88. Kutolewa kwa mchezaji huyo kuliipa nafasi kwa Simba kucharuka zaidi kusaka bao la kufanikiwa kuandika dakika moja baada ya kupitia kwa Fabrice Ngoma. Lilikuwa ni bao lake la pili msimu huu. Licha ya kipigo hicho, Simba itajilaumu yenyewe kwa kupoteza nafasi nyingi za wazi kutoka kwa nyota wake katika kipindi, ikiwemo ile ya Fred Michael katika kipindi cha kwanza, huku Pa Omar Jobe naye akishindwa kutupia mpira nyavuni katika kipindi cha pili, mbali na kosa la Kibu Dennis, Clatous Chama na Said yaliingia kipindi cha pili. Matokeo hayo yameifanya Simba kusalia nafasi ya tatu ikiwa na points 36 baada ya mechi 16, huku Tanzania Prisons ikiingia katika nne bora kwa kufikisha point 27 ikitoka nafasi ya tisa, na Mbangula kufikisha jumla ya mabao 7 katika ligi kuu kwa msimu huu akiwa ndiye kinara wa timu hiyo. Mbangula pia aliwahi kuitungua Simba bao 1-0 katika mechi iliyopigwa Nelson Mandela mjini Sumbawanga Oktoba 2020, na huu ni ushindi wa kwanza wa Tanzania Prisons nyumbani kwa Simba tangu mwaka 2012, lakini pia ni wa pili ndani ya misimu mitatu iliyopita tangu ilipofunga Simba pia bao 1-0 kwa bao la Benjamin Asukile mechi iliyopigwa Juni 26 ya mwaka 2022.